Lakini mganga, mi naogopa. Ina maana hatuwezi tukachagua njia nyingine tofauti na hii kweli?
Utachagua jambo moja, utachagua kitu kimoja, ni kwamba uache mwenzako aolewe, atengeneze maisha, wewe uendelee kuharibikiwa au upate dozi. Kila nikiziangalia njia zako, naona zimefungwa, zimefungwa kabisa zote, kila kitu kimeshaharibika. Sasa ukichukua muda unajigeuza geuza, unajizungusha zungusha, kila kitu kitaisha sasa, na mizimu haiwezi kaendelea kukubembeleza kiumbe kama wewe. Wacha mimi niende zangu, sitaji usumbufu, nione nani atakaye kusaidia.
Basi nimekubali. Nimekubali mganga. Kwa hiyo tunaenda wapi sasa?
Sawa sawa, mgeni huwa hachagui pa kulala, nzi huwa hachagui kidonda.
Sasa we dalali, nilikwambia kitu kimoja cha msingi kabisa lakini hujakizingatia. Nilikwambia kwamba jitahidi unaponipigia simu usianze kwa kuniambia moja kwa moja taarifa za upatikanaji wa nyumba. Unaanza kunipigia simu, unasoma kwanza hali ya hewa iliyopo na mimi nakujibu vitu gani. Sasa unapiga simu tu nishapokea, unaanza kuongea mara nimepata nyumba nzuri sana, mara vitu gani gani. Hapana, huwa hatuko hivyo. Kama unavyojua mimi nahitaji ninunue nyumba hii, sitaki mtu yote afahamu. Sihitaji familia yangu afahamu kama nimenunua nyumba. Kwa hiyo unaponipigia simu jitahidi sana kuwa na balance maneno na ukali wa maongezi unayoongea, sawa? Basi jamaa yangu nishakuelewa. Ndio unanigombeza hivyo. Alafu yafaa ujue kwamba mimi ni mwenzako, tulikuwa pamoja kwenye kazi ya udalali. Au kwa kuwa mwenzangu ishakuwa bosi ndio ushaanza kunigombeza. Ndio hivyo sasa nishakwambia, yaliyopita si ndio yale tugange yajayo. Mwenzako nishapata nyumba kama ulivyonipa maelekezo. Nyumba ile ni nzuri, alafu inauzwa bei chini sana. Na imani utaipenda, ni nzuri sana ukipata nafasi. Twende tukaitizame au nikutumie kwenye simu jinsi ilivyo. Hapana, hapana. Mambo ya kwenye simu achana nayo kabisa. Wewe fanya hivi. Twende kwenye gari kwa sasa nina muda. Maana nimetoka kazini kwa ruhusa ya kuja kupumzika nyumbani kwamba kichwa kinaniuma. Kwa hiyo nafasi hii inabidi tuitumie, twende tukaiangalie hiyo nyumba. Nisikilize kwa makini sana ndugu yangu. Bila shaka unanifahamu mimi ni nani. Nisingependa kuona kwamba vitu hivi vinaanza kuzagazaga huko mtaani hadi mchumba wangu akafahamu. Yaani kati ya vitu ambavyo sivipendi kwa sasa ni familia yangu kufahamu kwamba nafanya kitu gani. Hili jambo nalifanya kwa ajili yangu, silifanyi kwa ajili ya mtu yote yule. Kwa hiyo inafaa niwe makini sana kuliko chochote kile. Sio kwamba pesa hii inayotaka kununua nyumba sio ya kwangu, hapana. Nahitaji nije nifanye surprise. Nataka nije nimfanyie surprise mchumba wangu Diana siku ya birthday yake ya kuzaliwa. Nije nimfanyie surprise ya kuwa namkabidhi nyumba. Ndio maana sihitaji yeyote yule afahamu. Kwa hiyo ukijifanya na mdomo mdomo sana, mimi nitakufanyia surprise pia na wewe. Bila shaka unanifahamu tabia zangu zikoje. Napenda tukipanga jambo tulifanye kama lilivyo. Si umenielewa jamaa? Katunzi. Kwangu hakuna neno. Hakuna majambo kabisa. Mbona kila kitu kiko sawa? Simwambii yoyote na sintomwambia yoyote. Hadi wewe uniruhusu niseme chochote. Lakini mimi nasema inanisaidia nini? Mimi kazi yangu ni kukupatia nyumba. Unanipa cha kwangu kiasi kidogo. Basi mambo mengine mtajua nyie na familia yako. Mie inanihusu nini sasa?
Sasa mama ndo umefanya nini sasa? Umefanya nini mama? Lakini wewe si ndio ulioahidi kabisa ukasema utanitunzia siri. Haya kwaje sienda kumwambia? Yaani mimi nataka kumsimulia baba eti nilikuwa mzito, mimba nimeitoa. Hivi mimi baba nitamwangaliaje sasa? Eh? Hivi baba ananifikiriaje mimi kwanza? Mama, baba atanichukuliaje mimi? Mama, ama kweli hakuna siri chini ya jua. Hata wewe mamangu kipenzi kabisa, uliyenipa moyo, uliyenishawishi, Mama, mama ni wa kufanya haya yote mama? Kwa nini mama kumwambia baba? Unataka mimi nizalilike eti? Hivi baba kwanza mimi ananichukuliaje? Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nifanye nini? Ulikuwa unataka mimi nifanye nini? Siwezi kusumbuana na mizimu hata sijui imetoka wapi. Siwezi kubeba msalaba wa mtu mwingine. Imebidi tu nimwambie babako. Nienda kule kwa mganga, akawa amenishauri. Akasema tusiposema ukweli tutasumbuliwa sana, lakini tukishasema tu ukweli mauzauza yote yanaisha. Na ni kweli, tangia nimemwambia babako sijasikia chochote eti mzimu sijui nini, wala usikie mtoto analia, mara mama analia, yani vitu vingi hata havieleweki. Na kwa taarifa yako, babako amesema amekasirika sana, kasema anataka aiuze nyumba, akatafute maisha yake huko, akatafute mwanamke aoe. Kwa hiyo inabidi hapa tukae tufikirie tutaishije hapa au tutafanya nini.
Ah, sasa dalali, mbona umekuja mwenyewe tu na umenipigia simu na niambia kwamba unakuja na bosi ili aje angalie, akague, ajiridhishe, basi anipe pesa mimi niishi maisha yangu. Kama unavyojua sasa niko kwenye wakati mgumu, inabidi niuze ndani ya wiki moja tu nishamaliza hii biashara kabisa. Sasa nashangaa na kuona umekuja mwenyewe, au huyo bosi ni mbabaishaji, imeshindikana? Ah, bwana Joram, jitulize basi, mbona unakuwa na wenge? Bosi yupo lakini yuko kwenye gari, hataki kuonekana na yoyote, yuko na majukumu kibao. Anasema kwamba hii nyumba anataka kuinunua kwa siri, anataka amnunulie zawadi mke wake ili ajamfanyie surprise siku ya sherehe yao ya ndoa. Ndio maana hataki kuonekana na yoyote. Amesema ikague kwa nje, kashaiangalia karidhika nayo. Kilichobaki kadai nimpigie picha huku ndani, nimtumie kwenye simu ajiridhishe. Basi utapewa pesa, usiwe na hofu. Basi piga picha sasa. Sasa kama kashaangalia nje, kashajiridhisha, unasubiri nini? Piga picha bwana, nanichelewesha kupata pesa mimi. Ah.
Yaani rafiki yangu, siamini kabisa hichi kinachonitokea. Kwani Katunzi nilimpenda sana na nampenda sana Katunzi, lakini sasa ananijibu mimi jeuri, na kibaya zaidi nina ujauzito wake. Mama wala baba wote hawafahamu. Nahisi kama ndoto, nahisi hii ni ndoto jamani. Nimeharibu pesa nyingi sana za ria, nguvu zangu nyingi sana nimewekeza kwa Katunzi kumfanya na kuwa mwanamuziki mzuri maarufu, lakini ona sasa, ona. Nilikuwa na mchumba wangu, tena tumeishi kwa muda mrefu sana, tulikuwa tumebakiza tu ndoa, lakini nilimkataa kwa sababu ya Katunzi. Niliamua kumchagua Katunzi, lakini leo ananijibu anavyotaka. Nahisi kabisa Katunzi na mwanamke mwingine, japo bado sijajiridhisha, lakini na uhakika hawezi kunijibu hivyo mimi from nowhere, haiwezekani. Rafiki yangu, pole sana rafiki yangu Juliet, hakika nakuonea huruma, lakini naweza kusema kwamba ulikosea sana kumweka mzazi wako mbali. Mzazi wa kike, mama zetu, inatakiwa tuwaweke karibu, wawe rafiki zetu. Na swala la ndoa au mahusiano ni swala nyeti sana, inatakiwa mzazi ashirikishwe. Usikilize mzazi ana maoni gani. Wao wamekuwa wanafahamu mengi, lakini sisi watoto wa kike huwa tunawapuuza. Ona mamako alikushauri vingi sana kuhusu Katunzi, lakini haukutaka kumsikiliza. Ulikuwa unaona kama anakuonea wivu, ulikuwa unamzania vibaya mamako. Ona sasa, hakika huu ni mwanzo tu, picha kamili ndo kwanza inataka kuanza. Na kuonea huruma sana rafiki yangu. Sasa rafiki yangu, unanishauri nini juu ya hili? Nimwambie tu mama ukweli nina ujauzito wa Katunzi, au nimwambie mama ukweli Kuhusu Katunzi vitu anavyonifanyia. Ni sawa, unaweza ukamshirikisha mama kwamba una ujauzito wa Katunzi, eti Katunzi anakusumbua, lakini mama ukimwambia itasaidia nini? Na huku mama alikuwa amekuzuia tangia kipindi kirefu sana. Alikuwa anakuambia kuhusu tabia za Katunzi, lakini haukutaka kumsikiliza. Sasa unavyofikiria wewe, ukimwambia kwa muda huu tena una mimba, unafikiria kitasaidia chochote? Au unataka mama akaanza kugombana sasa na Katunzi, kwa nini sijui amekupa wewe mimba, sijui aanze kuingilia mapenzi yenu, unafikiri itawezekana? Unajua wazazi, kuna wakati mwingine inabidi tuwape utulivu, kwa sababu alikuambia kabisa na wewe hukutaka kumsikiliza. Rafiki yangu, mimi cha kushauri, pesa ulizonazo, anzisha biashara nzuri itakayokusaidia wewe na mtoto wako. Mchumba wangu, mimi kuna wazo lilikuwa limenijia. Ni sawa kuwa umepanga kwamba wiki ijayo tuanze maandalizi, ndani ya hiyo wiki tuweze kumaliza karibia kila kitu. Mimi sijakataa na natamani sana iwe hivyo, lakini kuna jambo nakuomba, sijui utanikubalia.
Uko na wazo gani? Wewe zungumza tu. Kama vile wajua hapa yafaa tushauriane, tuwe kitu kimoja. Nisije nikafanya maamuzi baadaye ikaonekana kwamba nimefanya tofauti. Sio ndio maana napenda kukushirikisha kila jambo. Lengo langu tuende sawa, tusivuruge hata jambo moja. Wewe afa uniambie tu mawazo yako.
Mimi wazo langu lilikuwa hivi, kwa nini hii wiki usimalizane kabisa na Ana? Kama ni pesa zako ukampatia, au kama unaenda kumnunulia nyumba unampatia na pesa kidogo ukampa, na ikiwezekana wakati unampa zile pesa yanakuwepo kabisa na maandishi. Mnaenda kwenye ofisi za serikali, mnaandikishana, kila kitu mnamaliza kwa maandishi. Maana mimi Ana namfahamu. Tunaweza tukasema tufunge ndoa hivi hivi, tupo ukumbini, akajaza watu, tukaaibika. Inakuwa sio picha nzuri kwa watu. Kwa hiyo mimi naona iko hivyo. Sasa sijajua wewe mwenzangu unafikiriaje?
Ah, hapo nimekupata. Mi naona hiyo iko vizuri. Si umeona sasa? Ndio maana yafaa mshauriane mnapokuwa wawili. Umenipa wazo zuri sana, wazo ambalo mimi sikuwa nalo kwa kichwa yangu. Kwa hivyo nimeona kwamba hilo ni zuri zaidi. Yafaa nimwandae na tuangazie serikali waje kushuhudia maandishi yetu, nimpe kile nachompatia, kama ni pesa nimpatie, au kama ni nyumba nimkabidhi, aweze kuachana na sisi. Hilo wazo zuri sana, nimelipenda hilo wazo Jessica, asante sana. Mbona mimi naona kila kitu kiko sawa tu. Sema ni kwa vile hamtaki kushirikiana na mimi kwa lolote lile. Mimi nachokiona hapo, Kazola angechagua moja tu, angechagua tu abaki mtoto, maana mtoto si unajua ndo ndugu yetu wa kweli. Sasa Sofia sisi hata hatuna ukoo naye, sio ndugu yetu, damu yetu ni mtoto. Angebaki mtoto tu, akibaki mtoto, hiyo ndio faida yetu na hiyo ndio furaha yetu sisi. Kama unavyojua nyumba bila mtoto sio kitu. Sasa kwa kuwa chaguo ni moja, mama au mtoto, mimi napendekeza abaki mtoto. Mama kama ni mwanamke ataoa mwingine. Wanawake ni wengi mno kwenye hii dunia, ataoa hata mwingine.
Lione jinsi lilivyo, utabaki na roho yako mbaya hivyo hivyo. Ona macho unavyonitumbulia, utafikiria kidonda. Hivyo nani amekuita hapa? Umeitwa na nani hapa na kuuliza? Na nani aliyokuomba ushauri wewe? Umeulizwa eti afe mama abaki mtoto. Wanawake ni wengi sana. Sukaoa wanawake kama unawapenda wewe, kawaoe basi. Yaani una roho mbaya sana. Mwanaume gani usiyejua hata utu wewe? Usiyejua thamani ya utu. Jamani, Mimi na hasara kiasi gani kuolewa na wewe jamani? Na ilikuwaje tu kanioa? Jamani, mimi najiulizaga maswali mengi sana. Nataka leo nipe talaka yangu nikwambie tu ukweli. Kwanza nataka utoke hapa, ondoka, sitaki kukuona.
Lakini mimi nilikuwa najaribu kutoa maoni. Ina maana mtoa maoni kweli ndo anaweza akaanza kupigwa kiasi hiki kweli, Mama Kazola? Mama Kazola, lakini haufanyi fair. Hii sio fair kabisa. Sasa ile mtu anaongea kile kilichoko kwenye moyo wake, ushaanza kumpiga kibao, ushaanza kunipiga kiwiko, ndio nini sasa hiki?
Wewe kinyago wewe, marufuku kunisogelea hapa mimi, nimeshavurugwa.
Nimekuwa kwenye hali ngumu sana ambayo sijawahi kuwa nayo kwenye maisha yangu. Sasa najiuliza kama nikiruhusu Sofia wangu afe siku ya Kiyama, sitanishtakia kwa Mola wangu kwamba nilimwacha apoteze uhai wake, na nikiwaza niruhusu pia mwanetu afe, vipi akija kunishtakia siku ya Kiyama pia akiniomba pumzi, akiniomba uhai wake? Oh jamani, mbona kila mtu muhimu kwangu. Sofia nampenda na mtoto wangu nampenda, lakini Sofia nampenda zaidi mke wangu. Oh ya Rabbi, nafanyaje mimi jamani? Hakika sisi waja, sisi wanadamu tumezaliwa, lakini tunapitia mambo mengi sana. Hasa inapofikia hatua ya watu vipenzi vyetu wanapokuwa wamepata tatizo katika maisha. Oh Sofia, Sofia, nafanyaje Sofia? Oh ya Rabbi, ya Rabbi, umenipa jukumu la kuweza kuwa msimamizi wa familia yangu, lakini nimeshindwa nichague lipi. Oh Mola wangu, nipe ujasiri napoenda kwenye chumba cha daktari nikatoe maamuzi sahihi. Mke wangu, kwa sasa Boss Kazola anapitia wakati mgumu sana. Hebu angalia, kwa sasa yuko kwenye jukumu moja la kuchagua kati ya mama au mtoto. Mmoja wapo inabidi abakie na mmoja inabidi afe. Sasa hapo nadhani atafanya nini? Kama unavyoona wamekaa kipindi kirefu hawajapata mtoto, na Sofia aliwahi kupata masimango makubwa sana kisa kutokupata mtoto mapema. Mwenyezi Mungu akawajalia wakapata ujauzito pia, lakini ndio hivyo, mtihani umetokea. Unadhani Sofia yuko na hali gani kwa sasa kitandani? Lakini mwenye wakati mgumu zaidi ni Kazola kwa sasa, yuko njia panda. Unadhani atafanya nini kweli mke wangu? Ni wakati mgumu sana na majonzi katika maisha, hasa nyakati kama hizi.
Mimi nilichokuwa nakiona mme wangu, mimi ningepata nafasi ya kumshauri Kazola, ningemwambia hivi, bora tu abaki ya Sofia, watoto wanatafutwa, kwani Mwenyezi Mungu ana akiba nyingi sana ya watoto, lakini hana akiba ya kina mama. Likumbukwe hilo jamani, Sofia ni mtu muhimu sana. Najua anapenda watoto, lakini jamani, akaongea tu na madaktari wajitahidi jamani, Sofia abaki salama. Mume wangu, naomba basi niwakilishe hilo wazo langu mimi kwa Kazola, maana mimi sina uwezo wa kuonana naye.
Sawa mke wangu, wacha nende nikazungumze naye, kwani kwa sasa Boss Kazola ana majonzi sana, kifua chake kimejaa, kichwa chake ni kizito kwa sasa, hana hata chembe ya furaha. Ah, namwonea huruma kweli Kazola, ni mtu mwema.
Kuna wakati unaweza ukakaa ukajiuliza, kwa nini watu wema wanapata mitihani na wakati mgumu kiasi hiki, lakini watu wabaya wanadunda tu huko mtaani, hata hawana shida kabisa. Lakini kuna kauli moja inasema kwamba ukiwa ni mcha Mungu au ikiwa imani yako iko juu, basi hata mitihani yako iko juu zaidi. Ndio maana hata mitume wa Mwenyezi Mungu wote waliotangulia mitihani yao ilikuwa mikubwa kuliko yoyote yule, wakafuata maswahaba na watu wengine. Oh, Kazola, pole sana jamaa.
Jamani, kwa nini ni mimi tu? Kwa nini? Hapana dada, usiseme hivyo. Matatizo tumeumbiwa wanadamu, hakuna aijuaye kesho. Na kila Mwenyezi Mungu anachokitoa ujue kuna sababu. Hauna haja ya kulaumu hivyo. Na Mwenyezi Mungu anajaribu kutupima katika vifua vyetu. Je, tuna uwezo wa kustahimili hayo? Kwa hiyo cha msingi mimi ninachoona ni kuwa na subira. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Sofia atatoka salama, mdogo wangu. Hata usijali kabisa. Mwenyezi Mungu ni wa kwetu sote, na ambaye hupewa na waijukuu mtapata zaidi hata ya huyo mmoja. Kwa hiyo tu usihuzunike sana. Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua sababu. Hauna haja ya kuhuzunika.
Mama, unajua ni maumivu makali sana, yaani muda ambao unahitaji ufurahie sasa familia yako, inatokea mambo kama haya. Hebu angalia mama, huyu bwana Kazola, pesa anazo, miradi ipo, mke anaye tena mzuri na mwenye tabia nzuri, lakini angalia mtihani aliyoupata. Hakika hujafa hujaumbika. Yaani ni mtihani ambao ni mzito sana. Unaweza ukasikia tu watu wanasimulia, lakini huu ndio uhalisia. Mimi pia nimekuwa njia panda, japo sio mhusika. Nawaza ningekuwa mimi, ningechagua baki nani, mtoto au mama? Kila mtu ni wa muhimu kwenye maisha. Akikosa mtoto ni changamoto, na ukikosa mke mwema tena pia ni changamoto. Yaani mama, basi tu kwa kweli.
Ni kweli mwanangu, lakini kwenye maisha mwanangu, nakushauri ni bora upate mke mwema. Hakika ukipata mke mwema utakuwa na utulivu wa nafsi, utakuwa na furaha, utakuwa na amani. Lakini ukipata mtoto msumbufu utajuta kumzaa. Kwa hiyo hata mimi ningekuwa naweza kumshauri bora, ningemwambia aambie tu madaktari abakie Sofia. Unaweza ukachagua mtoto, mwisho wa siku akakugeukia akawa chui. Akiwa msumbufu mtoto utajuta, lakini akibaki mke mwenyewe ni mwema jamani. Abaki tu Sofia jamani. Watoto hawaeleweki tena, watoto wa siku hizi. Mimi Juma nilimpenda sana mimi na babako. Ona anaojaribu kunilipa mimi.
Kazola, kwa sasa muda sio rafiki tena, inabidi utoe jibu moja ili tuende tukamalizie hii kazi iliyosalia ya upasuaji. Yafaa utoe mwelekeo sasa, kama ni mwanao au mkeo Sofia, yupi atakayesalia? Tunahitaji pia utusainie kwenye hiki kitabu chetu. Sahihi yako ndiyo maamuzi yako. Yupi awe hai, yupi sasa tukatisha uhai wake? Yes Kazola, na kusikiliza kwa sasa, kulingana na muda unaenda kasi sana.
Sawa sawa daktari, ni kweli muda unaenda kasi sana. Muda mliokuwa mmenipatia wa kufikiria hadi nimehisi unapelea kulingana na uzito wa jambo hili.
Nisingeweza kutoa maamuzi haraka haraka tu, lakini kwa sasa nimeshafanya maamuzi, na maamuzi yangu nimeamua kati ya hao wawili ni bora abaki.